Wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani.
Baby. Baby.
Si walisema nikilia maumivu yatapoa, ona sasa mikono imeloa machozi. Uchungu moyoni ni kama nimeuchochea, ninayemlilia haoni. Jirani wa maumivu ni mapenzi, hata rafiki wa karibu msaliti.
Big Moose on the beat.
Si walisema nikilia maumivu yatapoa, ona sasa mikono imeloa machozi. Uchungu moyoni ni kama nimeuchochea, ninayemlilia haoni. Jirani wa maumivu ni mapenzi, hata rafiki wa karibu msaliti.
Nisingeweza kulala bila kufanya hili. Kama unavyoona, mistari yote iko kate. Nimenasa. Tunafanyaje mtu?
Hiyo mimba ni ya mumeo Naima.
Unasemaje Jobi? Nina miezi 3 sijakutana kimwili na Gabi. Kwa hiyo yani bila kupepesa macho, ujauzito ni wa kwako. Kwa hiyo mimi hapa naona tupange tu mikakati yetu.
Mikakati ipi wakati wewe ni mke wa mtu? Gabi akijua inakuwa msala, unajua.
Oh. Kwa hiyo unasemaje kuhusu ujauzito?
Inabidi mimba itolewe. Ni kwa usalama wako, pia ni kwa ajili ya afya ya ndoa yako.
Mimi mimba sitoi. Nakupenda kwa dhati. Nataka uje kuwa baba wa mtoto wangu, kwa hiyo mimi nazaa vizuri tu.
Kichwa chako hakiko sawa. Maneno gani unalopoka? Wewe ni mke wa mtu. Gabi ni zaidi ya ndugu kwangu. Akijua kama mimi ndo nilikupachika mimba.
Mimi sijali. Sijali kabisa. Na tena ikiwezekana naweza nikamwambia tu Gabi mwenyewe ukweli. Siogopi chochote. Mimi kwako nishapenda ba mtu. Sisikii wala sioni kabisa.
Sana. Ah, yaani mimi mwenzenu napenda chipsi sana. Hata kama ikiwa kavu tu yani. Na enjoy.
We. Basi sawa, mimi nikuahidi kitu mke wangu. Nitahakikisha pale nitakapopata pesa na kununulia chips. Ili tu enjoy.
Kweli. Sawa.
Endelea kula.
Mimi ndo nakula sana. Wewe nimekula space yote wewe angalia vitu unavyokula.
Ah, mimi nimeondoka kwa ajili yako wala usipate shida.
Kweli.
Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.
Pokea simu. Huenda kuna maagizo muhimu anataka kukupa.
Ah, achana naye. Mimi sijisikii kuongea chochote sasa hizi. Kwanza nishavuruga.
Si walisema nikilia maumivu yatapoa, ona sasa mikono imeloa machozi. Uchungu moyoni ni kama nimeuchochea, ninayemlilia haoni. Jirani wa maumivu ni mapenzi, hata rafiki wa karibu msaliti. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.
Big Moose on the beat.
Si walisema nikilia maumivu yatapoa, ona sasa mikono imeloa machozi. Uchungu moyoni ni kama nimeuchochea, ninayemlilia haoni. Jirani wa maumivu ni mapenzi, hata rafiki wa karibu msaliti. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.
Mume wangu, karibu mezani, nimekuandalia kifungua kinywa kizuri.
Mona, mimi siwezi kula chakula cha adui yangu. Kwa sasa wewe ni adui yangu mkubwa sana.
Hili jambo inabidi tuite wazazi wa pande zote mbili ili tuweze kukaa chini tuliongelee hili, kwa sababu as siku zinaenda inazidi kuwa mbaya zaidi. Labda uniambie ni wapi nakukosea wewe mume wangu, labda naweza nikajirekebisha.
Oh. Wazazi. Mona, haijalishi ni idadi ya watu wangapi utakaoleta kulizungumzia hili swala. Mimi naye tumeshatofautiana. Hatuwezi kupatana tena. Sijui kama unanielewa. Ila napenda uelewe kitu kimoja. Sipendi kurudia maneno mara mbili. Hakuna chochote ulichonikosea Mona. Ila moyo wangu tu umechoka kuishi na wewe. Yaani nikiwa narudi kwangu naona kama naenda kijiweni. Sina furaha hasa napokukuta. Yaani angalau nikikuta haupo nyumbani najisikia vizuri. Lakini nikikukuta nakosa amani. Ni afadhali huu muda unaopoteza kunikaribisha chai ungeniambia kwamba tunapeana talaka. Ningefurahi nikikuona unaenda kwenu. Nenda kwenu mama. Kwani umeua?
Unajua mimi siwezi kuachana na wewe. Na hii yote ni kwa sababu nakupenda mume wangu. Yaani ambacho huelewi ni kwamba mimi sihitaji mali. Yaani sihitaji hivyo vitu. Ninachohitaji ni kukupata wewe. Nahitaji huu moyo wako. Nipende mimi tu, si vinginevyo.
Hivyo unajisikia unachokiongea? Yaani mpaka umethubutu kuuita moyo wako. Kwa inamaanisha ni wa kwangu. Basi huu moyo ndio uliokutoa wewe. Huu moyo hukutaki. Haupo tena kwenye moyo wangu. Yaani nahisi kwenye mwili wangu labda unaishi kwenye kucha tu. Maana kwenye moyo haupo, kwenye bandama haupo, kwenye ngozi haupo. Sikufikirii. Sikufikirii kwa chochote. Mona, usijifanye na moyo mgumu. Utafia humu ndani. Malaya wewe. Kwani unatakaje Mona?
Naomba unisamehe mume wangu. Nimeteleza. Naomba unisamehe mimi na kifungua kinywa changu. Sorry.
Basi sijakusamehe wewe na kifungua kinywa chako.
Mbona uchoki tu na manyanyaso? Uchoki tu wewe.
Kama utashindwa kuelewana na mimi katika hili, unadhani tutaishije?
Kwa hiyo umefanya mwili wangu ni wa majaribio, si ndio? Moses, mimi ninakupenda ukweli na nipo tayari kufanya chochote kile ili niishi na wewe vizuri humu ndani.
Lakini bado hujakubali kuingia kwenye mkataba wangu kwanza.
Kazi ulionipa ni ngumu sana Moses. Nawezaje kumfanyia hivyo mtu ambaye hajawahi kunikosea kabisa? Ni mtihani.
Wewe ni nesi ujue. Na unazijua mbinu nyingi sana za kucheza na mimba kama zile. Sikia. Mimi siko tayari kuzaa na Irene. Hajawahi kabisa kuwa mwanamke wa ndoto zangu.
Ile mimba iko mwishoni. Anakaribia kujifungua. Kwa nini usimwache azae? Alafu ukamtelekeza kama ulivyofanya awali, kuliko unavyotaka kufanya, kumuua pamoja na ujauzito wake.
Nei.
Hayo mimi ndo maamuzi yangu Jobu. Yaani nasitaki kushauriwa chochote kile. Yaani tatizo lako wewe unapenda kuwa mzito sana kwenye kila kitu. Sijui upoje wewe. Sikiza mpenzi wangu. Yaani mchuzi wa mbwa siku zote unatakiwa unywe ukiwa moto. Eshi, potelea pote, kwani mimi najali? Hata akifa mimi napata hasara gani kwani? Eh? Mradi mimi kwangu yananiendea. Sikiza nikwambie. Huo mimi ndio uamuzi wangu. Kwa hiyo hakikisha unapiga mstari ya maneno yasije kadondoka, sawa?
Sasa hivi kupo.
Sasa nina nguvu hata za kutembea.
Naona. Hey. Una hatari. Sasa unaenda kukaa pale ufanye.
Mambo tu. Mimi nikushukuru shemeji yangu, asante sana na Mungu akubariki palipopungukiwa. Yaani njaa sio kitu chema jamani. Nilikuwa naichungulia anga kabisa.
Yaani kama kuna kipindi ambacho unatakiwa uwe makini ni kipindi hichi. Na kitu kingine, hebu tafuteni namna nzuri ya kulitatua hili.
Unajua nini shemeji? Jobu ampata mwanamke mwingine. Na ndio maana amenigeuzia kisogo, hataki hata kuniona.
Hapana shemeji Irene. Jobu hana mwanamke mwingine. Kiuhalisia ni kwamba Jobu ni mshikaji wangu sana. Labda tu ni mambo ambayo yamembananisha ya kazi zake kiasi kwamba anakuwa yuko busy. Ila kama nilivyokuambia, tafuta namna nzuri ya kuongea naye, nafikiri mtakaa sawa.
Shemeji, mimi namjua Jobu. Yaani amini usiamini, Jobu ana mwanamke ambaye anaihangaisha akili yake. Na ndio maana hata mimi hataki kuniona kabisa. Yaani nimechoka shemeji. Hii mimba natamani hata niitoe nife tu.
Najua dhahiri shahiri mwanamke akijifungua ni lazima atahitaji mahitaji kwa ajili ya mtoto. Na hilo ndio jambo ambalo sitamani kuona linatokea.
Ni ukatili mkubwa sana. Wewe si ulisema kuna mwanaume analea ule ujauzito? Ungemwacha pambane na msalaba wake. Mwache Irene ajifungue mtoto. Mtoto anakuja na riziki yake Moses. Atalelewa hata na mtu mwingine yoyote yule.
Sawa. Nitafanya ninachotaka mimi.
Siku rafiki yangu mbu adui usingizi, moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu adui usingizi, moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.